Kwanza mimi nashangaa sana watu ambao wana wasiwasi na mama. Yaani nikiwaangalia wengi wanaopiga kelele mitandaoni wako kwenye uongozi hawajazidi miaka 15. Tunayekuwa na wasiwasi naye ana miaka 32 kwenye uongozi, miaka 20 kwenye serikali na miaka 30 kwenye chama. Unakuwaje na wasiwasi? Na mpaka alipo hapo, ina maana kama ni vetting ameanza kukipata kwenye cheo cha kwanza mpaka hiki alicho nacho leo ni zaidi ya vetting labda 50 30. Sasa wewe mtu wa kawaida, hawa vijana wa mitandaoni, unakuwaje na wasiwasi? Yaani unatengenezaje maneno ya kuwa na hofu na mama? Ni kweli marehemu Mzee Magufuli alimteua kuwa msaidizi wake, makamu wa rais. Wamefanya kazi miaka yote akiwa rais. Hakuna kitu ambacho kwenye protocol utafanya bila kumshirikisha makamu wala kumshirikisha waziri mkuu. Kwa hiyo naamini kwa 100% yaliyofanyika wakati wa Magufuli ni mipango ya watu watatu, halafu ndo wanashirikisha komiti zingine. Sasa wanaokuwa na wasiwasi, hatujaweka rais mpya, hata sisi kwenye chama hatujavunja katiba. Kilichotuleta hapa leo ni kutekeleza tu takwa la katiba ya Chama cha Mapinduzi, lakini kimtazamo kwamba toka rais alipoapishwa tayari tuliamini ni mwenyekiti, hajaanza yeye. Na hata haya maneno mara watu watamkataa, mara hizi ni pressure zinatengenezwa kwa miaka yote ya uchaguzi. Mama Samia atakaa miaka 5, ataendelea. Tutakuja tena hapa kufanya uchaguzi, watatengeneza tena pressure. Walitengeneza pressure kwa Mkapa, walitengeneza pressure kwa Mwinyi, kwa Kikwete, kwa Magufuli hapa hapa. Sasa maana yake mimi najiuliza, unaweza kumkataa Samia, unamchagua nani? Duara. Yaani unaacha kumchagua binadamu mwenzio, unachagua box, utakuwa tupunguani. Kwa hiyo mimi kama mbunge, mwakilishi wa watu, hakuna jipya. Na ndio maana toka mama amechukua nchi hakuna kitu kilichoharibika. Watu wanalipwa mishahara, miradi inapigwa, na salamu amebadilisha, kazi iendelee. Mimi ni mbunge, nalipwa posho yangu kama kawaida. Ninauliza kule vijijini, hela za watoto kusoma bure zinaletwa. Miradi ukipita hamuoni mareli yanavyojengwa, umekuta magreda yamesimama, una wasiwasi wa nini? Kwa hiyo mimi na imani kazi itapigwa. Tulichokifanya hapa ni kitu cha muda mfupi. Mimi naona kama tunamchelewesha mama kuingia mzigoni tu.
Vya kisiasa, jinsi ambavyo nyinyi mnaweza kubadilishana madaraka kwa mfumo huu.
Sio tu wapinzani, ukilinganisha Chama cha Mapinduzi na vyama vya kishenzi kishenzi vya Tanzania, unakuwa unatukosea adabu. Ungeniuliza vyama vya Afrika vijifunze nini kwenye taifa la Tanzania, wajifunze vitu vingi tu. Moja, alipofariki Rais Magufuli, ingekuwa ni nchi nyingine tungekuwa na vita au ugomvi. Sisi tulifuata katiba saa hiyo hiyo tukapata rais, lakini pale pale tumeshapata rais ndani ya mwezi mmoja, mwenyekiti wa chama. Mimi nataka vyama vyote duniani vije kujifunza Tanzania kwamba kuvunjika kwa shoka sio mwisho wa kulima shamba.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 60.
9 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.